Mpenzi watazamaji wa Kapaka TV, karibu tena katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inakujuza habari kemkem, habari motomoto ambazo zinakujia kila itwayo siku. Kikubwa bwana, bonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika kila ambacho kinakuja ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa. Na hapa niko na Makame Yanga, shabiki wa wana Young Africans, na hapo jana tu wametoka kukabidhiwa kombe lao la 30 wakibeba kwa mara tatu mfululizo kombe la 30 ambao wameongeza rekodi ya makombe dhidi ya mtani wao. Kwanza Makame, ongela kwa ushindi na ongela kwa kombe pia.
Asante sana, asante. Sema hongera zitakuwa nyingi, si unaona timu yenyewe imesimama hivi yani, tuko na uhakika kila tunachokifanya na ndio maana tunaweza kuchukua makombe mfululizo. Hii ni kwa sababu tulianza upya, wenzetu walikuwa wanafurahi, sisi tulikuwa tunaumia kipindi kile. Lakini baada ya kumpata injinia alianza upya, alikubali kuanza upya mifumo, kaleta wataalamu ambao amejifunza sehemu nyingi sana hapa duniani na tumeweza kuwa na makali, timu ikasimama na tukawa na makali na tumeweza kurejesha vikombe vitatu ambavyo wenzetu Simba walikuwa wanajidai navyo vinne. Nadhani kabisa hata kwa hali ya sasa hivi inavyoonyesha kwamba ukimwangalia tu Engineer Hersi ukimfananisha na Simba unaona kabisa Yanga anakwenda kutoa kombe la 31 msimu unaokuja. Kwa hiyo ni timu ambayo imetengenezewa misingi ambayo haitegemei mchezaji labda mmoja au wawili. Ni timu ambayo inategemea kuanzia chini, management nzima pamoja na wachezaji wote na viongozi wote wako sawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatupa ukubwa na jeuri ya sisi kuweza kutamba kila siku, kuweza kushinda kila siku. Yanga imekuwa ni timu ya kushinda tu.
Naam Makame, msimu uliopita tuliweza kushuhudia vita ya ufungaji bora Fiston Mayele pamoja na Saidi Tibazokiza ambapo iliibuka mwishoni mwishoni tu mwa msimu, mechi za mwisho mwisho. Msimu huu tumeshuhudia chachu ya mshindani wa nafasi ya pili pamoja na ufungaji bora pia. Kwako wewe unaiona vipi chachu ya wanaoshindania nafasi ya pili ambapo mtani wako Simba anastruggle kuipata nafasi ya pili na Azam Sports Club wakionyesha nia ya kutaka nafasi ya pili japo wao ndio wanaonekana wako na nafasi kubwa ya kuweza kutoa nafasi ya pili. Kwako wewe unalizungumzia vipi hilo mpaka hivi sasa ambalo limeshakuwa ni chachu kubwa?
Kwanza sisi tumezoea mabato, lakini pia huwa hatupendi kushindwa kwa sababu tuna kila sababu ya kushinda. Ukiangalia mabato yaliyopo ni kwamba Simba wenyewe wana mabato mawili kwa sababu wanamwombea Faisali achukue kiatu, lakini pia wanaombea timu yao ishike nafasi ya pili. Faisali akifunga Simba inabaki na nafasi ya tatu. Sisi tulishaambia Simba kwamba unajua na hichi kitu Simba sisi hatukutaka kiwatokee kwa sababu tuliwaambia mapema. Mechi ya Azam na Yanga ile, Azam wanashinda, tuliwaambia nyinyi natakiwa mtushangilie sisi tumfunge Azam. Walifurahi sana Yanga tulivyofungwa na Azam, lakini kumbuka ule ushindi wa Azam kutufunga sisi ndio unamtesa Simba mpaka sasa hivi, wanastruggle kutafuta nafasi ya pili. Je, kama siku yetu tungeshinda ina maana Simba sasa hivi angekuwa amempita Azam point 3, si ndio? Lakini yeye akaamua kumshangilia Azam. Kimekuwa ni kisu ambacho kimekaa shingoni kwao mpaka dakika hii. Simba huyu huyu ilibidi wamwombee Aziz Ki achukue kiatu. Simba wamshangilia Aziz Ki achukue kiatu, mfungaji bora.
Huenda Faisali asingefunga yale mawili.
Sasa wao wanamwombea tena Faisali awe mfungaji bora. Kwa hiyo Faisali akifunga Simba wanabaki mlima unaongezeka, lakini pia nafasi ya tatu ndio inakuwa ya kwao.
Mlima wa magoli unakuwa mkubwa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Simba kinawagharimu mpaka sasa hivi. Lakini swala zima la mfungaji bora, mimi najua Azizi atakuwa mfungaji bora kwa sababu sisi tunajua Faisali ni mchezaji mzuri. Mimi najua Faisali ni mchezaji mzuri sana, lakini Faisali sio kumweka level moja na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki kwanza magoli yake aliyoyafunga unaweza ukayaona, ni magoli ambayo hakupata timu dhaifu akaifunga, lakini Faisali ametembelea upepo ule wa Tabora United ile siku amecheza sita kiwanjani ndo akafunga magoli manne kama sikosei, matatu, kapiga hat-trick.
Matatu. Hat-trick ya kwanza.
Kwa hiyo yeye ametembelea upepo wa matatizo ya timu ndio maana amepata magoli haya. Kama Tabora angekuwa amekamilika ile siku, sidhani kama Faisali angekuwa anagombania kiatu sasa hivi na Aziz Ki. Lakini simbezi kwa sababu ni mchezaji mzuri, anafunga uko vizuri. But najua kabisa kwamba Azizi atakwenda kuchukua kiatu kulingana na aina ya mechi. Azamu anakwenda kucheza na Geita ambayo Imejeruhiwa mpaka mwisho. Yaani sasa inataka kwenda kujipapatua. Mechi ya mwisho wana nafasi ya
Walau ibaki kwenye play four, play off.
kwenye playoff. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, hapo unachezwa Geita. Sisi tuko nyumbani, uwanja wa nyumbani. Najua utatumia uwanja wa Mkapa kwa sababu hauwezi kumchukua Simba akatumia uwanja wa Mkapa wakati Yanga naye anacheza siku hiyo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sababu hadhi, ni matumizi mabaya ya uwanja wa Mkapa ambao upo kwenye matengenezo.
Kwa nini umesema hivyo? Kazi.
Kumbuka pale kuna bilioni zaidi ya mabilioni 31 yamewekwa pale kwa sababu ya kurekebisha ule uwanja. Sasa unaichukua timu kama Simba ikachezee kwenye kiwanja kizuri kama Mkapa. Ni matumizi mabaya ya viwanja. Ndio maana
Kucheza nyie ndo matumizi mazuri ya kiwanja.
timu zilipojaa hapa Dar es Salaam, Simba kakimbiziwa wapi? Apelekwa Arusha huko akacheze Arusha.
Arusha.
Kwa kiwango chake amepelekwa sehemu ambayo anaendana na kiwango chao. Nenda Arusha kacheze mechi kwa sababu wewe hadhi yako ni huko. Lakini Yanga Afrika tukaenda Mkapa. Kwa hiyo hata mechi za mwisho naamini hawa Simba atakwenda Chamazi, tutatupa Chamazi bande kule, sisi tutacheza Mkapa Stadium kwa sababu tuna hadhi ya kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa mtazamo wako, nafasi ya pili kwa mnyama Simba unaiona aidha ndo matumaini yameshakwisha, watakwenda kucheza kombe la shirikisho pamoja na mashindano ya Super League kwa msimu unaokuja?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikakisema, kwanza kumlazi sauti yangu haitoki leo, ni kwamba Simba wanaweza wakachukua nafasi ya pili endapo watamshangilia Aziz Ki achukue kiatu. Ushaelewa? Wamshangilia Aziz Ki achukue kiatu, Simba watakwenda nafasi ya pili. Lakini kama wakiendelea na mgomo wao kujifanya wanajifyatua akili, hiyo ni nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu.
Simba atakwenda shirikisho. Na mimi Simba huwa nawaelewa sana. Walikuwa wanasema ile michuano ya Luza ile. Mimi nimekaa nikafikiria, nimeona kweli ile michuano ni midogo sana. Hatuwezi Yanga Afrika tukashiriki tena. Yaani hiyo ndo haiwezekani kabisa. Na sisi miaka yote ambao hata tukikosa fedha tulikuwa tunachangisha buku buku. Wote mashahidi walikuwa wanaona tunatoa buku na unachangia timu buku, unachangia timu. Tulikuwa na hali mbaya, si ndio? Tulikuwa na vijana vijana, lakini hatukuwahi kushika nafasi ya tatu kabisa. Kipindi kile kile ambacho ni kigumu hatukuwahi kushika nafasi ya tatu.
Azam msimu ndo kaonesha uhai sasa wa kushindana.
Hata pia kuna kipindi Azamu huyu huyu ambao unasema wewe umeonyesha uhai ni tofauti na Azamu yule ambaye alicheza 2013, 2014. Ile ndio ilikuwa Azamu yenye uhai kwa sababu ndio walienda kuchukua ubingwa. Walichukua ubingwa wao, sisi tukawa nafasi ya pili, nafasi ya tatu akashika Mbeya City, nafasi ya nne akashika nani? Simba. Msimu umemalizika. Kwa hiyo hawa watu wamezoea kulandalanda nafasi ya pili. Afu hizi timu zenye makombe machache ndo zilivyo. Si ushaelewa? Makombe 22, timu ina miaka 80, 90 ina makombe 22. Wewe yani inaingiaje akilini?
Makame.